Karibu kwenye simulizi ya Machozi ya Rohoni. Mwandishi ni Aziz Hashim. Jina langu ni Onesimo Sangalali.
Lakini kwa kuwa nilikuwa naifahamu vizuri, sikupata shida kuitambua. Halo, hivi mwanaume unajifanya mwenda wazimu, si ndio? Ina maana meseji ninazokutumia unaziona au huzioni? Unapoongea na mimi lazima uwe na adabu. Unanifokea ukiwa kama nani? Unasemaje? Unasema? Alitaka tuanze kubishana, lakini nikaona hakuna sababu ya kufanya hivyo. Nikakata simu. Nadhani ni jambo ambalo hakulitegemea kabisa. Akapiga tena, nikakata. Na nilipoona anaendelea kunisumbua, niliamua kuzima simu kabisa. Baadaye niliamka na kwenda bafuni kuoga, kisha nikatoka na kuvaa nguo nyepesi. Nikatoka nje, nikawa napunga upepo wa asubuhi wakati nikisubiri kifungua kinywa. Muda mfupi baadaye nililetewa kifungua kinywa, nikawa najisevia taratibu, huku mawazo mengi yakiendelea kupita ndani ya kichwa changu. Nilichokuwa nimekipanga ilikuwa ni kuja kuzungumza upya na Alice na kumweleza ni kwa kiasi gani nilikuwa nikimhitaji maishani mwangu. Najua ingekuwa ni vigumu kwake kuniamini kwa sababu tangu jana yake alikuwa ananiambia wazi kwamba sijampenda bali nimemtamani. Nilitaka kama atakubaliana na mimi tufunge safari ya pamoja mpaka kijijini kwetu kwenda kuwatembelea wazazi wangu, ili nitumie fursa hiyo kumtambulisha kama mchumba wangu, kwa sababu ndoa yangu na Joanna haikuwa na baraka kwa wazazi. Nilikuwa nimelazimisha tu kumuoa. Ulikuwa umepita muda mrefu bila kwenda kwa Salimu na nilijua nikifika lazima lawama zitakuwa nyingi kwangu. Lakini kwa sababu nilikuwa nimeamua kufungua ukurasa mpya kwenye maisha yangu, niliamini nitapata muda wa kutosha kuwathibitishia kwa vitendo kwamba nimebadilika. Majira ya saa 5 hivi nikiwa bado nimekaa pale nje nikiendelea kupunga upepo, Alice alirejea. Hakujua kama nimekaa pale, kwa hivyo akawa anaendelea na mambo yake. Nikapata muda wa kumsoma vizuri. Hakika Alice alikuwa mzuri kweli kweli, tena ule uzuri wa asili kabisa. Nikainua mikono juu na kumshukuru Mungu kwa sababu alikuwa amemleta mtu sahihi kwenye maisha yangu katika muda ambao nilikuwa na uhitaji kweli kweli. Baby, nilimuita huku nikisimama. Akashtuka kugundua kwamba nilikuwa pale nje. Akanitazama kwa aibu huku tabasamu pana likichanua kwenye uso wake. Tukasogeleana na kukumbatiana. Nimechoka baby. Nilikuwa na kazi ya kupresent mradi mbele ya wafadhili kutoka Ulaya. Basi nisivyoweza kuzungumza mbele za watu wengi, hapa nipo hoi, alisema kwa kudeka. Basi nikawa nampa pole na kumfariji, tukaingia mpaka ndani. Tulienda kwenye chumba changu, akabadilisha nguo zake na kujifunga taulo. Akaenda kujimwagia maji na aliporudi aliniomba nimwagizie kifungua kinywa. Nilitoka haraka haraka na muda mfupi baadaye nilirejea nikiwa nimeongozana na mhudumu. Akamwandalia kifungua kinywa pale, akawa anakula huku tunapiga stori za hapa na pale. Sikutaka kabisa kushughulika na simu kwa muda huo. Baada ya kumaliza tulipumzika kwa sababu alikuwa anatakiwa kurudi kwenye semina saa 8 mchana. Niliamua kutumia muda huo kumfungukia mambo mengi zaidi ambayo jana yake nilikuwa nimemficha ficha. Alinionea huruma sana na kuna wakati mpaka machozi yalikuwa yakimlengalenga. Alinilaumu sana kwa mambo kadhaa. Kwanza kumuoa Joanna wakati nilishapewa ushauri wa kutomuoa na kukataa, lakini pia kwa kumuoa bila ridhaa ya wazazi wangu. Kubwa zaidi, alinilaumu kwa kitendo cha kuamua kushirikiana na Joel kumteka mwanaume alikuwa anatembea na Joanna, kwa sababu nilikuwa nimesababisha matatizo makubwa zaidi. Ila usijali, kama utaniamini na kunipa nafasi kwenye maisha yako, nitahakikisha unasahau na utasahau maumivu yote aliyokusababishia. Ila nakuomba uniahidi kitu kimoja. Kitu gani? Kwa maelezo yako inaonyesha ulikuwa unampenda sana huyo mwanamke na bado unampenda. Unaniahidi kwamba haitakuja kutokea siku ukatamani kurudiana naye? Maana nyie wanaume hamwamini naweza kuhangaika kukurudisha kwenye mstari. Ukishakaa vizuri mwanamke wako akaanza kukutamani tena, mnaishia kurudiana na kuniacha mimi kwenye mataa. Hapana, hilo haliwezi kutokea. Kwanza nataka tuende pamoja kijijini kwa wazazi wangu nikakutambulishe. Alex, ndio kwanza tumekutana. Unaniamini vipi kiasi hicho mpaka unipeleke kwa wazazi wako? Labda na mimi nina tabia mbaya. Kwa nini usipate muda wa kutosha kunisoma kwanza na mimi nipate muda wa kukusoma?